Yezo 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 woza. Jamani aje, nipende kusema asante kwa wao ambao umekaa karibu na Kitivo TV muda huu hapa. Karibu sana kwenye kipindi kizuri ambacho kinaitwa Fuku News, Fuku Nyua, kipindi ambacho kinakukutanisha na wale watu mashuhuri, zile story mob unazipata hapa au vipi? So kwa majina naitwa Mr. Kitivo. So nipende kusema asante kwa ambao umekaa karibu na Kitivo TV muda huu hapa. Leo niko na exclusive interview na kijanja na mtoto mzuri, mtoto mrembo ambaye alikuwa Miss Kigoma mwaka 2018 au vipi? So niko na mambo fulani hivi nataka nibonge naye. So kama unataka kujua nini ambacho kinaendelea ndani ya Fuku News, Fuku Nyua, wanifate mimi. Welcome you to the show yo. Oh, mambo vipi dada?
Poa.
Kama kawa kabisa. Kwa majina mimi naitwa Mr. Kitivo. Wewe unaitwa nani?
Neema.
Unaitwa Neema.
Naitwaje?
So kwanza nipende kukupa pongezi, umependeza. Alo kudesign hivi nani?
Mwenyewe.
Wewe mwenyewe, kwa umejisuka mwenyewe au?
Ulikuwa unamaanisha kusuka kumbe?
Yeah.
Nimesukwa na Hot Makeup
Okay, so wanapatikana wapi?
Kigoma mjini.
Kigoma mjini. Okay, 2018 ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako au vipi? So ulibahatika kuwa mshindi wa Miss Kigoma. So unadhani ni kitu gani ambacho kilifanya ukawa Miss na kati washindani mlikuwa wengi kinoma noma yani? So unadhani nini kilichofanya uka deserve
Mi nadhani ni confidence.
confidence?
Yeah.
So unadhani kitu gani ambacho majaji walikiangalia kwako?
Kwanza waangalie uzuri wala waangalie catwalk.
Yeah.
Cha kwanza wanaangalia mind yako, pili wanaangalia confidence ulionayo.
So okay, siku zote mimi naamini binadamu yote ambaye amekamilika kiakili, hana mapungufu kwenye akili yake, huwa kuna kitu ambacho kinaitwa plan B au vipi? So unaposhindana kwenye kitu fulani, unapotarajia labda kushinda, kuna kitu labda unategemea kukifanya, si ndio maana yake? So kwa upande wako wewe, wakati unashiriki na ukashinda, uliwahi kufikiri labda kufanya kitu fulani ambacho kitalinda heshima ya ushindi wako na kukuza brand yako? Uliwahi kufikiri kitu kama hicho?
Kwanza kushiriki Miss Kigoma ilikuwa kama, yaani niseme tu kama chance, kwa sababu nilikuwa chuo, nilipokuja Kigoma ndo nikakutana na hiyo chance, nikaamua kuitumia.
Yeah. Yeah.
Pili, kuhusiana na hilo swala, nilikuwa na, yaani niseme nilitamani kwanza nisiishie Miss Kigoma, nilitamani nifike Miss Tanzania, ila kwa bahati mbaya mwaka wetu mashindano yakawa yamefungiwa hapo.
Yeah.
Yakaja tena kuzinduliwa 2019, 2018, yep.
Yeah.
Ndo alikuja kwa sababu mimi nilikuwa Miss Kigoma 2017, 2018. Kwa hiyo 2017 kwenda Miss Tanzania ikamistishwa, ikaja kuzinduliwa 2018.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi nimefanya, nilijishughulisha na jamii, nimefanya vitu vingi ya.
So tukija kwenye masuala ya entertainment, kuna video vixen, kuna bongo movie. Mfano mzuri tukimuona Wema Sepetu alipita ulikopita wewe. So brand yake ya ushindi inalindwa na moves ambazo anazifanya. So kwa upande wako wewe, tukiachana nao mambo ya jamii, mambo ambayo yanaonekana, si unajua zile?
Yeah, ni hayo mambo ya jamii, mimi sijajihusisha na bongo movie wala video vixen. Ila mimi ninachofanya ni shughuli za kijamii kama kuwasaidia watoto yatima, wamama wajawazito.
Yeah.
Nakumbuka hata siku ya birthday yangu niliandaa niseme shughuli ambayo tulienda katika ya, kwanza kabla ya hafla tulienda katika hospitali ya Maweni, tukafanya usafi, tukatoa damu, yep, tukatoa damu na niligawa baadhi ya sabuni, vitu kama hivyo.
Yeah. Kihafla fulani hivi. Hospitali ya mkoa.
Kwa hiyo mimi najihusisha sana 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 na jamii.
So kwenye michongo hiyo tunawaona wakina Diamond Platnumz wanafanya vitu kama hivyo, wakina Alikiba. So kwenye hiyo michongo yako labda kulikuwa labda na watu fulani walioshirikiana na wewe kusupport kwenye mambo haya ya jamii labda?
Yeah, wapo, napenda kuwashukuru. Yaani watu ambao wananishika sana mkono apart from my family, kuna UVCCM mkoa wa Kigoma, wamenishika sana mkono.
Yeah. Yeah. So tukija kwa upande wa familia kihome home zaidi, so kuna familia unasikia, mi mwanangu akienda kwenye hayo mambo haitokuwa poa. So kwa upande wako familia yako, baba, mama, iko vipi? Wanakusupport ama kuna challenge kidogo?
Kwa mara ya kwanza wakati ndo nimeanza kushiriki, yani ni siri ambayo nilikuwa nayo.
Yeah.
Kwanza mimi nilishiriki siri siri.
Yeah.
Mama yangu hakujua, baba yangu hakujua. Mpaka napanda jukwaani, alikuwa anajua, alikuwa anajua dadangu na kakaangu. Basi Kwa hiyo baada ya ushindi ile kusherehekea nimeshinda nimekuwa Miss Kigoma, ndio wazazi kidogo walijua.
Yeah.
Ila kwa bahati mbaya 2018 babangu akawa amefariki. Kwa hiyo nimebakia na support na mamangu hata nikiwa naenda kushiriki sehemu zingine.
Yeah.
Nakumbuka 2018 hiyo pia nilishinda Miss Culture Sengerema.
Yeah.
Nikaja nikashiriki Miss Dodoma nikaingia top 10, nikaja nikashiriki Miss Simiyu 2019 nikaingia top 10, na sasa hivi nashiriki Miss Tourism Tanzania.
Ah. E bana, kwa wewe ambao umekaa karibu na Kitivo TV muda huu hapa, kwa stori fupi ambayo nimeipata kutoka kwa dada huyu, hii inanifundisha kitu ambacho unakipenda, ukifocus kukaza nini nganganga, unafika mbele. Naamini Shako Kalo Bigiz una enjoy show, you already know my man. So baada ya ushindi hakuna watu fulani labda walijitokeza kuja kujiweka weka nini, si unajua wakina Tajiri Kido, kina Omi Kila.
Nope.
Yeah.
Kwa hapa yani niseme tu labda hizo ni changamoto ambazo zinaweza zikatokea, ila inatakiwa ni akili yako tu mtu, lakini hivyo vitu vipo. Siwezi nikagoma nikakataa kwamba hawakuja watu sijui nini. Watu wapo wanakuja. Hata kabla ya shindano kuna mtu anakuja anaweza kukwambia nitakusponsor, nitakufanya hivi utashinda. Hivyo vipo, lakini ni akili yako.
Yeah. So ni kitu gani ambacho unapenda kuwaambia wanawake wenzako muda huu hapa, watoto wazuri kama wewe ambao wana plani B za kuja kufika kama ulipofika wewe au zaidi ya hapa ulipo? Nini unapenda kuwaambia muda huu?
Mimi nachopenda kuambia cha kwanza, ukitaka kuwa Miss, kwanza unatakiwa uwe na confidence, mambo ya catwalk, mambo ya mavazi, mambo ya nini.
Yeah. Hapo hapo kuna wadada wengine hawajasoma hapo kwenye catwalk kidogo, wape kwa Swahili, si unajua zile
Catwalk ni ile miondoko tunayokuwa tunatembea mamisi. Kuna mamisi, kuna mamodo ya yes, ndo tunaita catwalk.
zile style fulani hivi za minyato.
Kwa hiyo usiogope sijui catwalk ni ngumu sijui nini.
Yeah.
Hiyo ni kazi ya warembo. Kazi yako wewe kama binti, wewe kama mrembo, wewe kama msichana ambaye unataka kushiriki Miss, unatakiwa cha kwanza uwe na confidence, ujiamini. Yaani hicho ndo kikubwa. Unaweza ukawa unatembea kama mbuzi, unatembea sijui kama nini, ila ukiwa na confidence ikakubeba.
Yeah. So kuna mamisi wakubwa hapa Tanzania tunawaona na dunia. So ni nani ambaye huwa unamtazama mara kadha wa kadha, unaenjoy vile vitu ambavyo wanafanya?
Kwanza mtu ambaye alinifanya mimi nikatamani, hata nilivyoipata hiyo chance nikaamua kuitumia, kwa kweli alikuwa Nancy Sumari. Huyo ndo alinifanya mimi nikaja kutamani.
Yeah.
Pili, kuna mdada ambaye ndo alikuwa ananifundisha namna ya kutembea, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijui kutembea.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Liam. Huyo ndo wa pili alinifanya tena nikazidi kupenda kushiriki Miss.
Yeah. So unajua napenda kusema naamini una muondoko mzuri wa kutembea kwa sababu wakati nimekuja kuchukua pale unakuja studio kuna style fulani ambayo ulikuwa unatembea mpaka watu wanatushangaa au vipi? So ni kitu gani ambacho unapenda kuwaambia watazamaji muda huu wanakupata vipi nini? Si unajua zile, maana hii TV inatazamwa na watu wengi, huwezi jua.
Labda kikubwa wanachotakiwa kujua na kufahamu ni kwamba kuna watu wengi niseme sijui nitumie kauli gani hapo.
Yeah.
Kuna watu wengi yani wamezoea wanasema kwamba umisi ni umalaya au ni kujihusisha na mambo ambayo sio.
Yeah.
Lakini umisi ni tuseme ni sanaa ambao kama walivyo wasanii wanaimba, walivyo waigizaji wanaigiza.
Yeah.
Kwa hiyo yani umisi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Yeah.
Hizo mambo za umalaya sijui nini, hayo ni matokeo ya mrembo baadaye anapojiingiza mwenyewe, ila umisi ni kazi kama zilivyo kazi zingine.
Yeah. So kwenye Instagram unatumia jina gani? Facebook nini? Si unajua zile.
Facebook situmii sana siku hizi, ila Instagram natumia kama Miss Kigoma 2017 2018, au unaweza ukatumia kama Prince Neema Tryphon Luta.
Yeah. Yeah. Okay, basi mimi nishukuru sana kwa time yako, sawa eh?
Sawa, asante.
Okay. Yeah. Jama, nipende kukushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka kufikia tamati hii hapa. Kwa majina naitwa Mr. Kitivo, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel hii ya Kijanja kwa sababu umekubali kuwa mwanafamily, na kwa wewe ambaye bado jitahidi ujiunge, maana hii ndio ile sehemu ambayo unatuliza zile stress au vipi? So ukitaka kunipata mimi, zama kwenye Instagram yangu natumia Mr. Kitivo, ila ukiona vizuri zaidi unaweza ukanicheki kupitia 07 48 09 54 23. You already know? Yeah.